Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu,
So when we go to pray,
barua ziko hapa, wandugu na wadada wameleta,
prayer request here, brethren have brought their prayer request here.
wakiamini tukiomba Bwana atafanya
Believing when we pray, the Lord will do for them.
kwa imani yao na kwa hakika ya mioyo yao, Bwana atawapa.
By their faith and by their certainty, the Lord will grant unto them.
Hizi kazi yetu ni kuomba.
Ours is to pray.
Bwana timizia hawa wote haja za mioyo yao.
Lord, fulfill for them their heart desires.
Hatujui haja zao ni gani, ni kesi, ni milango ya karo, ni kuokolewa na nini, sisi hatujui.
We don't know their needs. Be it a case, whether waste for school fees, being safe from whatever stuff, we don't know.
Letu sisi tunasema Bwana watimizie wote walioleta barua zao haja za mioyo yao, uwaponye haja za mioyo yao na uwatimizie ilivyo haja za mioyo yao.
What we say is, Lord, fulfill for them all their heart desires. Heal them their heart desires and fulfill according to their heart desires.
Uwaponye ilivyo haja za mioyo yao sawa sawa na imani zao, tena uwape haja za mioyo yao sawa sawa na imani zao.
Heal their heart desires according to their faith. Again, give them their heart desires according to their faith.
Bwana atampa kila mmoja sawa sawa na imani yao.
The Lord will give unto them according to their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Atampa sawa sawa na imani yao.
He'll give them according to their faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hawa Mungu awatimizie haja za mioyo yao.
So may God grant them their heart desires.
Na Kongo tusiisahau, Bwana awatimizie amani kamili Kongo.
And we should not forget Congo. The Lord to fulfill peace in Congo.
Hatuachi.
We don't stop.
Bwana aliyeanza kazi Kongo atimize amani iliyo huko.
The Lord who started work in Congo, let him fulfill peace.
Wandugu wako wamenyamaza maana wako salama.
Brethren are there quiet because they are safe.
Hajapigiwa simu ndugu amedhurika huko, katika wale ambao wameamini.
We've not been called, anybody has been injured among those who have believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukipiga simu wanasema sisi tuko,
Any call coming, they say, we are just there.
hakukaliki lakini tuko humo.
Not stable, but we are safe.
Na Jumapili mlienda, tulienda.
And did you go on church on Sunday? Yes, we went.
Kuna wokovu utafanyika huko.
There's salvation that will happen there.
Tumenunua uwanja
We've bought a field
wa kujenga kanisa, tunangoja kutulie tu tukajenge kanisa huko
to construct a church. We are waiting for tranquility and construct a bigger church, a permanent church.
la kudumu. Saa hii ni la mabati.
Right now,
Kuna kanisa kubwa, wa ndugu na wadada
there's a very big church. Brethren are there.
wamenunua madrum set na magita,
They've bought the drum set and the guitar.
wanaomba Mungu wa mama mwanzilishi huko huko.
They are praying to God of the founder mother. Right there in Congo.
Na ndugu Petro Mungu amemponya stroke,
And God has healed Brother Peter from stroke.
anaongea, anatembea.
He's talking and moving around.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu watu na yeye Jehova Bwana Mungu wa mwanzilishi.
Our God is meant to save. And the issues from death belong to him, Jehovah God of the founder father.
Tumuombeni Mungu Kongo, Mungu aipe amani, wapatanishe wakuu wa nchi, nchi hiyo ipate amani kama nchi zingine.
We pray to God to give Congo peace. Even the leaders, that country to get peace like other countries have peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Na jambo lolote lisilo la kufaa Bwana atuokoe nalo, ni ndani ya kanisa, ni katika nchi zetu zote.
And anything not good, the Lord to save us from. Be it in the church, be it in all the countries,
Kila neno lisilo la kufaa Bwana alitangue.
all not worthy the Lord to destroy.
Kila lisilo la kufaa Bwana Mungu wetu alitangue.
All not worthy the Lord our God to destroy and give us peace.
Atupe amani. Na Bwana Mungu wetu afanikishe watu wake, maana kufanikiwa kwa watu wake ndio kufanikiwa kwa mkutano wetu.
And the Lord our God to prosper his people, because their prosperity is the prosperity of the crusade.
Afanikiwe walio masokoni, walio na biashara ndogo ndogo na kubwa kubwa, wanaouza omena, wanaouza viazi karai na maamuri, na wale wanaoitwa mama uji.
Let them prosper in marketplaces, those with the small and mega businesses, those selling sardines, those selling dumplings, and those who are hawking porridge around.
Kila wakienda kuuza bidhaa zao ziishe wapate shilingi
Wherever they work their businesses to prosper, so that they may bless the church of the Lord.
ili wabariki kanisa la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wabariki kanisa la Mungu.
And bless the church of God.
Mkutano wetu Kenya, Uganda, Tanzania, mpige mbiu kote mliko huko.
Our crusade. Kenya, Uganda, Tanzania, mobilize people, preachers.
Amen.
Hallelujah.
Tuombe Bwana afanikishe watu wake, maana kufanikiwa kwa watu wako ndio kufanikiwa kwa kanisa lako.
We pray to God to prosper his people because their prosperity is the prosperity of the church.
Wabariki kazini mwao, kwa kampuni zao, kwa biashara zao, kwa mifugo yao, kwa kuajiriwa kwao.
In the works to be blessed, in their companies to be blessed, in their businesses to be blessed, and their cattle to be blessed, in the employment.
Bwana fanikisha, maana kufanikiwa kwao ndio kufanikiwa kwa kanisa lako.
Lord, prosper, because their prosperity is the prosperity of the church.
Mimi huwa naomba namna hiyo.
I normally pray so.
Haleluya. Na Bwana atafanya, na Kama una lako, tia hapo ndani.
Hallelujah. And the Lord will If you have your own issue, including the prayer.
Bwana niokoe, aokoa mtu wako yule ambaye hujaandika barua, tia hapo ndani.
Lord, save me and save your member wherever he is. If you've not written a prayer request, you include in the prayer.
Bwana atafanya, na Mungu ashushe wingu la faraja kote ambako watu wamepoteza watu wao.
The Lord will know that. And God to descend a cloud of comfort where people have lost.
Sikupotea, wameenda mbele za Mungu.
They've gone before God.
Hawakupotea, wamepotea machoni kwetu, lakini wameenda kwa Baba.
They didn't perish. Not in our sight, but they've gone before God.